Wewe pumzike mwana, au pumzike.
Siamini kama huo mwili humo ndani utaenda kuhifadhika kwa usalama usalimini. Na
Dada, vipi?
Amna, mimi naamini hamna shida. Kwa ninavyomjua dadangu mimi, ungekuwa na tatizo lolote lile angesema tu.
Uko sawa?
Wewe tujiandae tu kwa ajili ya kumaliza msiba.
Niambie.
Unajua kinachoendelea huko ndani kitu gani?
Hapana.
Bima wake ndio kuosha mwili.
Eh? Muda wote alikuwa wapi baada ya kumuona pale Dailamu kaanguka pale?
Mimi hata sijui kama ni hivyo au la, lakini sasa hivi yupo ndani anaosha. Na hivi ninavyokuambia muda si mrefu mama naenda kuzika.
Makubwa haya. Ila mimi hapa msibani nilikuja lakini haunihusu chochote. Si unajua? Mimi nilikufuata wewe. Na yangu nataka unisuke. Kwa hiyo mimi nakuacha hapa, kitakachojiri katika huu msiba na kitakachoendelea utapita pale nyumbani kunipa umbea na unisuke kabisa.
Hamna shida, wewe rudi nyumbani. Ila mimi kwa sababu bado nipo hapa. Niko niangalie mwisho. Niangalie mwanzo mwisho. Kitakachoendelea kitu gani? Kama amezika, mimi leo leo nakuja nyumbani. Na kama nitachelewa pia, nitamtoa mdogo wangu atakuja kukuita kule nyumbani. Atakuja kukusuka.
Wewe tena. Haya, mtu wa maneno mengi.
Nena, hayawi hatimaye leo yamekuwa. Kama unavyoona, watu tayari wameshaenda malaloni kuzika. Kwa hiyo hapa ni jambo tu la kuomba Mungu. Msiba uishe salama, maisha mengine yaendelee.
Mimi ninachoshangaa kumbe dada yako anaweza kuosha mwili. Na ilikuwaje siku zote hizi amekaa kimya?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Maana tumekaa muda mrefu na mwili wa marehemu uko ndani. Na kikwazo kilikuwa hicho hicho. Ni swala tu la kupatikana mwoshaji kuosha. Mambo yalikuwa mengi. Lakini nashindwa kuelewa. Nimeonekana tu mimi nimeanguka kupata hili tatizo. Amepata akili, ameenda kuosha maiti na mwili umeandaliwa, tayari umeenda malaloni. Ina maana kama ilikuwa inawezekana hivyo, hatukuwa na haja hata ya kupoteza muda.
Hapo hapo.
Umenikumbusha kitu kimoja hapo kwenye kuanguka. Wewe siku ile kitu kufanya naanguka kitu gani?
Bi Maua, hivi ni kweli una uhitaji wa hicho kitu?
Ndiyo mkuu.
Na vipi? Ulifanikisha kuzika?
Tumefanikisha kuzika na nimekosha mimi mwenyewe na nikatoka na kipande cha sanda hicho.
Vizuri sana. Inaonekana una uhitaji wa kitu hicho. Sasa basi, inatakiwa uende kwenye kaburi la huyo marehemu mliyemzika ukiwa na kitambaa cheusi pamoja na hicho kitambaa cheupe. Utachukua mchanga wake kwenye kichwa na pia utachukua kwenye miguu. Ukishamaliza utaweka kwenye kitambaa cheusi na utakichanganya na hicho kitambaa cheupe. Kisha utakuja kwangu nikupeleke kwa huyo mzee ambaye atakaye kukabidhi huo uchawi. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nimekusikiliza. Naweza kuifanya hiyo kazi.
Unaweza kuondoka.
No. Usifike msibani mwana, msikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije sikanyage kwenye machozi ya mama. Mama kalala chumbani, pumzi zinapungua.
Vipi mdogo wangu?
Safi dada.
Za hapa?
Nzuri tu. Naona mmerudi.
Eh, nimerudi mdogo wangu.
Sawa, kwani mmezika?
Ndio tayari.
Mmezika?
Eh, mbona shangaa?
Ah, hamna.
Hamna kitu nimeshangaa nimekuona.
Hamna, ni kawaida tu.
Basi sawa. Mimi ndo nimerudi hapa. Cha kufanya, hebu mfuate Sali. Mwambie aje nimsuke, mimi nataka niondoke. Na unajua mdogo wangu mimi sio mkaaji sana hapa nyumbani.
Ah, sawa, lakini ngoja kuna kazi namalizia hapa. Nikishamaliza nitaenda kumuita.
Basi fanya hivyo mdogo wangu, mimi niko ndani huko.
Basi sawa.
Fanya yaani hapo usitaki kurudia tena.
Haya sawa.
Haya.
Sasa ameshamaliza kuzika. Mimi nikamshtua jamaa yangu. Alisema na jambo lake. Ngoja nikampa hizi taarifa.
Karibu.
Asante. Sasa hizi jamani.
Salama.
Samahani ndugu yangu, naona una kazi kidogo.
Hana, namalizia tu huyu.
Lakini si unajua tena mwenzako na unakuchelewa. Kama unavyojua kule wameshamaliza tayari msiba wao. Na mimi nimeona hapa hapa. Yaani jambo bado la moto moto. Na mimi nije unipeleke kule.
Ah, basi kuhusu hilo haina shida. Wewe nimalizie tu tuondoke.
Eti dada, hauwezi kusubiri ukamalizia hata baadaye, anipeleke kwanza mimi. Na shida mwenzio dada yangu, nakuomba.
Akupeleke?
Eh. Nimekuja hapa leo ila sija kwa ajili yangu. Nimemleta rafiki yangu.
Kabla hata hujajielezea tayari nishaijua shida yako. Yule mtoto atamwaga damu kwenye familia yako, lakini kwa sasa hivi yupo kwenye matambiko.
Tambiko?
Ndiyo, na inavyoonekana atamwaga damu yako.
No.
Damu yangu mimi? Tafadhali Maalim, naomba unisaidie. Yaani mwanangu kusema ukweli ni mdogo sana, hajafikia kufanya hayo mambo. Lakini pia vile vile mimi sina mtu yoyote yule kusema atanisaidia. Ndio maana nikamuomba rafiki yangu anilete hapa. Naomba msaada wako tafadhali.
Haina haja ya kupoteza. Inatakiwa uende nyumbani kwenu na ukakate kipande cha nguo yake, alafu kisha uniletee niweze kufanya kazi hiyo. Munaweza kuondoka.
Tuondoke tu.
Nije lini sasa Maalim na hiyo nguo?
Muda ni mali. Unaweza kuondoka.
No. Usifike msibani mwana, msikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije.
Neema, hayupo, simuona mwenyewe kupo kimya. Sasa sikiliza, wewe inabidi unisubiri hapa hapa. Mimi niingie ndani haraka haraka nikachukue ili tuwahi kule kupeleka ndugu yangu. Nisubirie usinikimbie, umesikia?
Ukienda ndani usichelewe kutoka. Mimi naogopa kwa nje. Mimi naogopa. Mazingira yenyewe hapa sasa sielewi. Usichelewe.
Usinikimbie lakini mwenzio.
Mimi siwezi kuondoka hapa na kusubiria.
Haya sawa.
Usifike msibani mwana, msikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije, sikanyage kwenye machozi ya mama. Mama kalala chumbani, pumzi zinapungua, wanawake wanamzunguka, wanashika mikono, anainua uso, macho yanawaka mwanga, anasema kwa pumzi, kauli ya mwisho: Msinizike, msinizike, mpaka mwanangu afike, mwili wangu sishuke. Kama mwanangu hayupo, maneno yanatetemesha, kila roho inavuta hewa, lakini mbali kijana anasikia sauti nyingine: acha kurudi kwao, pesa inakungojea, kilio cha mama yako kitakununulia heshima. Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani.